Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Zone Media, uko nami tena Victor Moshi, ambapo nimekuwa nikikuletea taarifa mbalimbali, lakini nikushukuru kabisa kwa kuendelea kutuchagua sisi kama Zone Media. Wewe ni mtu wetu bingwa wa siku zote na mtu wetu wa nguvu sana, tunasema asante sana. Irani imekuwa ni nchi ambayo inakabiliwa na matishio makubwa ya ugaidi ndani ya nchi, na miongoni mwa matishio hayo hasa hasa huwa yanatokea maeneo ambayo yapo karibu na mipaka ya nchi yake, na maeneo hayo yamekuwa yakiongezewa ulinzi mkubwa kila siku, lakini vile vile yamekuwa ni jicho la tatu kwa upande wa usalama nchini Iran, ambapo jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC limeweza kutangaza kufanikisha operesheni mbili kubwa zilizoweza kuvunja mitandao ya kigaidi katika mkoa wa Sistan na Baluchestan, hatua inayoonyesha namna Iran inavyokabiliwa na tishio endelevu la ugaidi ndani ya mipaka yake. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa Jumapili, vikosi vya makao makuu ya Quds kwa kushirikiana na mashirika mengine ya usalama na kijasusi vilibaini maficho mawili ya magaidi katika maeneo ya kaskazini na kusini mwa mkoa huo. Katika operesheni hizo, ambapo magaidi 6 waliokuwa wakipanga mashambulio ya kujitoa muhanga na hujuma waliweza kupoteza maisha. Aidha, karibu kilo 25 za mabomu na vilipuzi ziligunduliwa na kukamatwa. Mkoa wa Sistan na Baluchestan ambao uko kusini mashariki mwa Iran umekuwa ukitajwa mara nyingi kama eneo tete kiusalama kutokana na jiografia yake, lakini vile vile mkoa huu unapakana na Pakistan pamoja na nchi Afghanistan, mataifa ambayo mara nyingi yanatajwa kuwa na makundi yenye msimamo mkali na mitandao ya kigaidi. Hali hiyo pia imeweza kufanya mkoa huu kuwa lango la magendo ya silaha, dawa za kulevya na hata wapiganaji wanaovuka mipaka, ambapo kwa miaka mingi vikosi vya usalama vya Iran vimekuwa vikikabiliana na makundi yenye silaha ambayo yamejihusisha na mashambulio dhidi ya wanajeshi, askari wa mipakani na hata raia wa kawaida. Operesheni za hivi karibuni za IRGC zinachukuliwa kama uthibitisho kuwa bado tishio la kigaidi ndani ya Iran ni kubwa, hasa katika maeneo ya mipaka. Licha ya nchi ya Iran kujiimarisha kiulinzi kila siku, vile vile hata viongozi wake wa ndani ya nchi akiwemo Ayatollah Said Ali Khamenei, kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu ya nchi ya Iran, lakini vile vile rais wa Iran Masoud Pezeshkian, viongozi wengine, hata pia makamanda wakuu wa ngazi za juu kabisa za kijeshi za nchi ya Iran wamekuwa wakithibitisha kwamba kuna uhitaji mkubwa wa nchi ya Iran kuendelea kujiimarisha kiusalama, kwa sababu kuna maadui ndani ya nchi, lakini hata nje ya nchi. Maadui wa nje ya nchi tayari Iran inawafahamu kwamba ni wale wanaohusisha washirika wakubwa wa nchi ya Israel na mataifa mengine ambayo yamekuwa yakinyoshea kidole nchi ya Iran pasipo kuwa na sababu maalum. Lakini kwenye upande wa ndani, Irani pia imekuwa ikikabiliwa na matishio mbalimbali ya kigaidi, na si mara ya kwanza kushuhudia magaidi wakiweza kuuawa dhidi ya operesheni ambazo zinafanyika katika ndani ya nchi kupitia kikosi chao cha IRGC, lakini vile vile hata katika maeneo ya mipaka, na ndio maeneo hatari zaidi ambayo nchi ya Irani inaweza kutaka kujiimarisha wakati wote, kujiweka salama, kwa sababu endapo Iran italegea dhidi ya maeneo ya mipakani itaweza kusababisha magaidi kuweza kuingia na kupenya katika mipaka hiyo ya nchi ya Iran na kuja katika nchi ya Iran ndani kabisa kuweza kuleta madhara makubwa. Ndio maana magaidi hawa 6 wameweza kukamatwa na kilo takriban 25 mabomu pamoja na vilipuzi vimeweza kukamatwa. Lakini kuna mkakati wa IRGC pamoja na vyombo vya usalama vya nchi ya Iran ili kuweza kufanikisha usalama katika nchi yake, ambapo kufanikiwa kwa operesheni hizi kunadhihirisha uwezo wa kijasusi wa vyombo vya usalama vya Iran. IRGC kupitia makao makuu ya Quds imekuwa mstari wa mbele sio tu katika kulinda mipaka bali pia kuzuia njama za mashambulio ya kigaidi kabla hayajatekelezwa. Kiasi kikubwa cha vilipuzi vilivyokamatwa kinaonyesha ukubwa wa madhara ambayo yangeweza kutokea iwapo mashambulio hayo yangefanikishwa. Lakini kwa Iran pia tukio hili linaweza kubeba ujumbe mara mbili. Kwa raia wake ni kwamba serikali inaendelea kulinda usalama wao licha ya changamoto zao za kieneo, lakini kwa mataifa ya jirani na jumuiya ya kimataifa ni onyo kwa ugaidi bado ni tishio linalohitaji mshikamano wa kikanda. Ni onyo kuwa ugaidi bado ni tishio linalohitaji mshikamano wa kikanda. Hata hivyo pia kuna wachambuzi mbalimbali wanasema kuwa hali ya usalama katika maeneo ya mipaka ya Iran itaendelea kuwa tete kwa muda mrefu, hasa kutokana na changamoto za kiusalama zinazotoka mataifa jirani. Lakini kupitia Haya yote ambayo yanazidi kuonekana katika nchi ya Irani kutokana na matishio mengi ya kigaidi, wasiwasi mkubwa huenda ukatokea endapo labda taifa la Israel linashutumiwa kuingia katika uhasama na nchi ya Iran kufuatia kutaka kupenyeza masuala ya kijasusi katika nchi ya Iran. Na ndio maana mipaka ya nchi ya Iran imekuwa ni mipaka ambayo usalama umeimarishwa kwa kiasi kikubwa sana. Wale watu ambao wanahakikisha usalama wa nchi ya Iran hawalali mchana, usiku, wako macho muda wote kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama, inajilinda dhidi ya maadui, kwa sababu endapo watazembea dhidi ya kuweza kuruhusu vitendo vya kigaidi kuweza kufanyika katika nchi ya Iran, lakini vile vile majasusi mbalimbali kutoka mataifa hasimu kuweza kuingia katika nchi ya Iran, inaweza kusababisha hata ule utawala wa Ayatollah Ali Khamenei ukaweza kuondoka madarakani, kwa sababu tumeona shinikizo kubwa kutoka nchi ya Marekani, tumeona shinikizo kubwa kutoka mataifa yote ya Magharibi ikiwemo nchi ya Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na nchi nyingine, lakini vile vile hata taifa la Israel ambaye mshirika wake mkubwa ni Marekani, wamekuwa wakishinikiza dhidi ya utawala wa Ayatollah Said Ali Khamenei na kutaka mara kadhaa kujaribu kuweza kuondoa madarakani, lakini mwisho wa siku mbinu zao hazikuweza kufua dafu kutokana na uimara na umoja wa wananchi wa Iran kwa pamoja dhidi ya serikali yao ya Kiislamu. Unaweza ukajiuliza kwa nini mara kadhaa Iran imekuwa ikikamata hao magaidi ambao wamekuwa ni tishio katika nchi ya Iran, na unajiuliza wanatoka wapi ikiwa mipakani kuna nchi ambazo wanapakana nazo kwenye mkoa huo ambao ni nchi ya Pakistan pamoja na nchi ya Afghanistan. Je, Pakistan na Afghanistan wanajaribu kuingiza magaidi katika nchi ya Iran? Jibu la moja kwa moja unaweza usilipate kutokana na sababu za kiintelijensia ambazo labda kuna wakati mwingine zinaweza kufichwa kwenye taarifa ili kutoweza kuchochea mizozo ya kikanda. Lakini mtazamaji, cha kujifunza ni kwamba mataifa haya ambayo yanakinzana kwenye masuala ya kijeshi, masuala ya nani ambaye anaonekana kwamba ana nguvu kuliko mwenzake, nani ambaye ana uchumi mzuri kuliko mwenzake, huwa ni mataifa ambayo wakati wote ulinzi huwa unaimarishwa kwa sababu tu ambazo zinaweza kuifanya nchi husika kuwa salama zaidi kutokana na matishio mbalimbali ambayo huweza kutokea. Israel pia nayo vile vile inazidi kuweza kujiimarisha katika hayo yote, kwa sababu ni moja kati ya nchi ambayo inakabiliwa pia na matatizo mengi sana ya kiusalama katika mipaka yake kufuatia yale makundi ambayo yamekuwa yakipambana na nchi ya Israel. Nimekupa mfano wa Israel ili uone ni kwa jinsi gani ambavyo nchi ya Iran nayo imejizatiti kwa kina ili kuweza kulinda watu wake, kulinda mipaka yake, kulinda dola yake, kulinda muhimili wake, kulinda serikali yake, kulinda kila kitu ambacho iko nacho katika nchi yake ili kuleta usalama na amani dhidi ya wananchi wa Iran. Mtazamaji, kwa taarifa nyingi zaidi kuhusiana na kile ambacho kinajiri Mashariki ya Kati, basi usisahau kujiunga nasi siku zote katika Zone Media. Jina langu naitwa Victor Moshi. Asante kwa kuendelea kutuchagua kila siku.